Okay, bunge power. Bunge ria. Wananchi power. Kwa majina naitwa Misa Robert Makoha Wangoho. Mimi ni rais wa bunge la mwananchi la Nakuru County. Mimi niko hapa kutoa maoni yangu kuhusiana na mkataba ambao umetiwa sahihi na Rais William Samoei Ruto na Bwana Raila Amolo Odinga. Waswahili wanasema ya kwamba ukupigao ndio ukufanya nini? Ukufunzao, si ndio? Sasa sisi badala ya kulalamika kwamba Raila Amolo Odinga ameungana na William Samoei Ruto kukandamiza Wakenya, wacha tuumie, wacha tuumie 2027 tupate akili. Tuko pamoja? Ni shida ambayo sisi wenyewe tulijiletea kwa sababu tunapenda watu ambao wanatoka sehemu ambazo tunatoka. Wacha tuumie ndio ujue kwamba 2027 sio lazima upigie Mkikuyu wako, sio lazima upigie Mjaluo wako, sio lazima upigie Mluya wako, lakini upigie candidate ambaye ako na ajenda ya mwananchi wa chini katika akili yake. Sisi 2022 wakati tulikuwa tunasema huyu mzee apigiwe kura, huyu mzee amezeeka hatakuwa na mambo mengi. Watu walikuwa wanasema William Samoei Ruto ni kijana, ukweli ama uongo? Sasa huyo Ruto, ona watu wanakufa hospitali, SHA imekataa. Sasa huyo Ruto mnapanda mahindi mkivuna, anasema ameshukisha unga. Sasa huyo Ruto funding model ya university ameharibu. Sasa huyo Ruto huku chini mpaka ukiwa na kuku wanakutoza ushuru, na wameleta aibu mingi kwa serikali. Unasikia ati kuna mtu anaitwa Farouk Kibet mara amepiga kofi deputy president. Hiyo upuzi wakati wa Moi tulikuwa tunasikia kweli? So mimi nasema ya kwamba hiyo muungano, wacha waungane. Kama watapenda wacha wafanye marekebisho, lakini ndugu zangu, kama hawatapenda wacha Raila Amolo Odinga akule raha, ndio wewe na mimi 2027 tujue ya kwamba uongozi sio kuwa na watu wengi wanakushangilia ukipewa shilingi 500. Na ndio mimi nihamasishe ndugu zetu ambao ni vijana. Kama mumeona kiongozi kijana kama mimi kwa mfano, nataka kiti fulani, hata ikiwezekana nyinyi ndio mnichangie pesa. Mwache kulazimisha watu wanawapea handout ya shilingi 100, 100, 500. Huyo mtu akiingia kwa ofisi anaanza kuiba hiyo pesa yenye inafaa kuleta maendeleo. Hiyo ndio inaleta shida kila kuchao katika taifa letu la Kenya. So nyinyi vijana tushikane mikono. Assignment ya kwanza ya Raila Amolo Odinga na William Ruto, waweke officials wa IEBC kwa ofisi. Sisi tunataka kuona functional IEBC. Kuna watu sasa kama huyu MP wa Malava anaitwa Injendi amezikwa siku ya jana but one. Inafaa shughuli ya maendeleo iendelee huko. Kama hakuna IEBC, nani anaenda kureplace huyo mzee ambaye amefariki dunia? Wanafanya ukora huku na kule, wakati by election tungekuwa tumehold almost everywhere. Kulikuwa na MCA wa Isiolo alikufa, au watu kwani hawataki representation ama namna gani? Alafu tunaambiwa tu mambo ya miungano. Muungano, mimi na kwa advice 2027 yule mtu ambaye unafaa upigie kura ni yule mtu ambaye atakuwa na manifesto ya mwananchi, na sio lazima wakuwe wale wazee. Mimi ni rais wa bunge la mwananchi, mimi ni life member wa ODM party, lakini siwezi nikakubaliana nifurahi tu Raila Amolo Odinga kweli ameingia na wananchi wanaumia. Kama ameingia, wacha atumie hiyo fursa. Wanasema kaa nao ujue tabia zao. Raila kaa na William Ruto na umwambie kwamba kitu ya kwanza SHA lazima tuirekebishe ikuwe vile NHIF ilikuwa. Hatutaki aibu, watu wanateseka, wanafariki katika mahospitali. Na tena tunaanza kusikia ati mwili imepotea, ati hakuna dawa. Sasa nyinyi mnaambiwa wagonjwa wetu wa ukimwi hapa Nakuru walikuwa exposed kwa madawa ya 2 billion Kenyan shillings. Sasa wewe uko na shida, uko na ugonjwa wa ukimwi, tena unakuja hospitali, gavana amefanya kazi ya utoto, tena kuna madawa ime expire ndio mnapewa mnakunywa ipunguze makali.
Huyo si mtu atakuua mapema hata kabla hiyo ukimwi ikuue. So sisi tunataka kitu inaitwa accountability. Na ndio maana mimi naambia Bwana Kones, Deputy Governor wa kaunti ya Nakuru, kufungua garden ya Lions Garden sio maendeleo. Sisi tunataka tuone vile hawa mama watakuwa empowered na tax ambayo wanatoa kila siku. Ndio maana tumesema hii ni mwanzo wa safari. Hii mabunge la wananchi tunaenda kufungua kila mahali, na mimi Robert Makokha, rais wa bunge la mwananchi, mimi ndime nitakuwa naongoza hiyo shughuli. Lazima tuhamasishe mama zetu na vijana wetu wajue kwamba kupiga kura ni haki yao, vile vile kukula matunda ya taksi ambayo wanatozwa kila siku pia ni haki yao. Nani anaweza akanionyesha mradi mmoja ambao William Samoei Ruto amefanyia Wakenya? Uhuru aliletea sisi Huduma Center. Kibaki na Raila walijenga super highway hizo za Nairobi mnaona. Uhuru amejenga hii super highway iko hapa for the first time. William Samoei Ruto anaongeza madeni, hafanyii watu kazi. William Ruto anaongeza taxation, hafanyii watu kazi. Unasikia tu marafiki zake ati Murkomen ako na saa ya milioni 8. Ndugu zangu, tuulizane, saa ya shilingi milioni 8, shilingi milioni 8 inaweza fanya kazi kubwa sana kwa soko kama hii. Unasikia ati Ruto ako na mshipi ya milioni 2. Sasa mshipi ya milioni 2, mimi hata nikijifunga kiraka saa hii, wewe utajua value ya kiraka kweli? Mbona huyo rais wenu anavaa mshipi ya shilingi milioni 2? Hawa ni watu, nyinyi mkiungana, nyinyi ndio mtakuwa agency kwa polling station zote, tutawapeleka nyumbani. Na vijana ambao wananyimwa ID kwa kukosa functional IEBC office, mimi nawaambia vijana wenzangu, wakati wa kura tutaingia hizo polling station, tutalazimisha tupige kura bila kitambulisho, kwa sababu saa hizi tunataka kitambulisho, wamekataa kuweka IEBC. Bunge power! Wananchi oye! Asanteni sana.
Bunge power! Vijana ria, wamama ria. Kwa majina naitwa Ramadhan Mustafa, chairman wa Trolleys Nakuru Town, nagombea kiti cha MCA hapa Nakuru Town East. To me, hii mambo ya Ruto na Raila, I'm that one person who believe that men and women of integrity should be rewarded. But at the same time, kuna vitu, there are some measures we need to look. Okay, Raila has been, what I term, Raila has been a very vocal leader since independence. Raila amefought for what we term as multipartyism. Raila has fought for the peoples kwa sababu amekuwa pande wa upinzani kwa muda mrefu. But I need to talk to Raila kidogo. You have now joined the government. So our biggest question sisi kama wananchi ni hivi. There are some policies ambazo umezikuta kule ambazo zinafinyilia hawa mama sana. Saizi yenyewe kuongea ukweli hiyo SHA haifanyi. Na to me I term SHA as an insurance company ambayo ina pesa. So what they are trying to do, they are trying to use our little money to fund the hospitalized people. And you know, President Ruto, mi kidogo nilikuwa naona wewe ni mwerevu, but with time nimekuja kuona as in tulikuwa tunapiga assumption ya bure, kwa sababu you cannot state SHA to us with a company ambayo haina pesa, then you try to use hii pesa kidogo ambayo unaambia watu wafanye nayo registration to pay the bill. That's why unaona SHA it is not working. Kama juzi huyu mtoto ambaye alikuwa na bili around 1.3, SHA, I think SHA ilitoa 23,000. In fact that is it 0.2% of the money? So SHA haifanyi, usitudanganye na stop acting kama mtu ambaye anaishi another universe. Ruto, SHA haifanyi. Kenya it is not working. Our country is not on course. Watu hawana makazi. I think saizi, and let me talk to you kidogo. Tuko na wabunge pale ambayo when you trying to bring the policies ambazo mnaleta kama hii the new university funding model, to be sincere, it is not working. Na the criteria you used to kutafuta hiyo new funding model, trust me, nimeifanyia research, haifanyi, haifanyi kabisa. Na can you take your committee, the education committee ambayo iko pale bunge? I know most of you are politicians, but can you nini the technocrats ambayo iko pale waweze kusaidia the Ministry of Education Kuwaambia the new funding model, it can't work, especially in a developing country like Kenya. Hatuna pesa kabisa. Na you cannot, unajua huwezi weka masomo ikuwe ya matajiri peke yake. Now what Ruto is really trying to do ni kuweka ile gap between the poor and the rich. President Ruto bwana, masomo haiendi hivyo. Aya, another term kwa Raila, mimi ningekuomba kitu moja. Kwangu mimi nasema wewe ni mzee, na utakapoingia pale any policies yenye utaona ina favor hao wananchi wa chini, kama itawa favor kwa sababu mmeitama as a broad based government, ipitishe, na kama utaona itaweza kufinya hawa watu, tafadhalini tunawaomba muikatae pale bungeni. Mimi sina mengi, nadhani yangu ni hayo machache. Thank you.
Wanabunge power, wanabunge power, wanabunge ria, wanabunge power, wanabunge ria. Kwa majina anaitwa John Njoroge Nduta ama Wanduta. Mimi kwa lengo langu ningependa kusema Bwana Rigathi aliweza kuunga mkono Bwana Ruto, si ni kweli? So hata saa hii venye Raila ameunga Ruto mkono, sisi kama wananchi tunafaa tuwe kama walimu, tuweze kuwaangalia kile ambao ataweza kufanya. Itakapofika 2027 sisi wananchi tutaweza kujiangalia, si ni ukweli ama aje? Si ni ukweli? Tutajua kama kazi imefanyika ama haijafanyika, kama hii SHA itafanyika ama haitafanyika, kama new funding model itafanyika ama haitafanyika, si ni ukweli? Kwa sababu ameweza kuingia kwa hiyo mrengo wa serikali, wacha aingie, kwa sababu hata Rigathi alikuwa na wakati wake na yeye akuwe na wakati wake wa kufanya kazi. Asipofanya kazi, wananchi ndio watafanya nini? Wananchi ndio watafanya nini? Wanabunge power, wanabunge ria, wanabunge power, wanabunge ria. Ningependa kuongeza jambo lingine. Hizi pesa ambazo zinachukuliwa za loan ili kuweza kufanya mradi, tunawaomba viongozi wetu waweze kufanya mradi bila uhalifu, wafanye kazi kwa haki, si ni kweli? Kwa sababu sisi wananchi tunaumia kama wanachukua pesa ya mradi na wakose kufanya, inakuwa tatizo sisi kama wananchi. So ningependa kuambia tuzidi kukaa macho na tukaweza kuangalia kama wataweza kufanya maendeleo ama wataweza kufanya maendeleo. At the end of the day sisi ndio tutafanya nini? Tutafanya uamuzi, si ni kweli? So kama ameamua kuingia tumpatie nafasi. Wakati ikifika tutajua ukweli, tutajua mkweli na muongo. Ninaitwa John Njoroge Nduta na nawania kiti cha MCA hapa Biashara Ward, na ningependa kuomba kwa wanaosimamia kiti cha MCA na MP kwamba hii barabara ya soko hapa iko na mapotholes, iko na mashimo mingi sana, na tungependa sometimes hata roller haipiti, sometimes ama hata tuktuk inafanya kazi siku mbili tatu inaenda service. Hiyo kweli ni haki? Hiyo ni haki kweli? So tungependa kazi iweze kufanywa between now and 2027, si ni kweli? So tunataka hii barabara ya sokoni hapa Nakuru Town East iweze kutengenezwa ndio ikaweza kukua conducive kwa wanabiashara. Mbarikiwe sana sana, asanteni.
Aya, mimi nataka kuongea na viongozi hasa wa Nakuru Town East na Moso MCA wa hapa kwetu. Let me tell you one thing, and in fact it is a free advice without asking for any payment. Brother, stop handling criticism as a crime, as an offense. Criticism in government, it is meant to, criticism will always be there na itaishi kukua. And let me tell you one thing. Ukiona watu they are criticizing you a lot, that shows their voices in defense of their values and enduring ideas, brother. Stop handling criticism with a grave in your heart. With that grief, with that agony. Criticism itakuwa, will always be there. Huyo akikukosoa amaanishi anakuchukia, anamaanisha wewe kama kiongozi mpe ile yake. By the development it is not something to beg for you. Development ni kitu unafaa ufanyie watu. Hii si kitu ati lazima tukwambie ati wewe kiongozi tujengee barabara. Unaona, kuja uunde, pesa iko.
We cannot beg you for development. Na criticism, na nakwambia, by the way, it is a free advice. Stop handling criticism with an offense. Ni kitu tu itakuwa na itaishi kuwa. That is my humble advice without asking for any payment. Thank you.